Yangu kwa mansion yangu yenye niko saa hii.
Vituko hapo.
Wachana ile yenye nilitoka. Mambo haijakuwa ikienda vizuri.
Kwa nini?
Nimeamka nikapata nyumba iko ina mess, hata sijui inakaa. Yaani vitu haziendi vizuri, hakukai vizuri huko.
Unaona? Unaona wewe na huyo daktari wako.
Bagi ile yangu, bagi yangu,
Daktari wako wewe.
Na HK
nyamaza. Bagi yangu ile sioni. Ile mkoba wangu sioni.
ile ya white.
Ile mkoba ingine sioni hiyo. Hiyo mkoba ingine sioni.
Na mikoba zenyewe unabebanga nini wewe?
Mikoba zenyewe
Mikoba zenyewe
Nini iko ndani ya hiyo bag?
unabebanga nini hapo ndani?
unabebanga nini?
Wewe nini nakusumbua? Mimi naongea na wewe ama wewe pia wewe ni mchawi?
Unabebanga nini? Ah ah, mimi siwezi kuwa mchawi.
Wewe ndio mlikuja na huyo daktari.
Mchawi tu hapo hivi hizo zinaongea. Kwanza hiyo yako wewe na huyo daktari
Daktari vizuri wewe na hao
Na huyo
wako.
wawili wachawi.
daktari.
Wewe na huyo Anderson na huyo
Nashangaa ni nini? Alafu pia livestock zangu haziact normal. Zinaruka ruka tu, zinapiga makelele hata usiku, saa 7 usiku. Wewe cheka tu, wewe cheka na mimi niko usiku.
Hata sisi wenyewe hatuna amani na
Hapo alitengeneza hiyo boma kuweka
Wewe unacheza na shamba yako
gari
sisi tulifanya vibaya.
kufungwa.
yangu ya
Wewe unacheza na shamba yako kufungwa, wanyama
Unajua mna
6.5 million
wako kuanza kuact ni kama ni wenda wazimu.
Iko wapi saa hii? Hakuna,
sioni.
hiyo ni gari gani?
hauioni.
Nataka tu nisikie jina ya gari. Hiyo ni gari gani?
Watu jua bora ni gari.
Ilienda wapi? Ilipotea lini?
Jana mimi nimekuja sipati nini, sipati nitwaje gari yangu. Nyumba yangu iko na hata silali, nasikia tu makelele usiku, sijui ni nini. Vitu nilipata ziko, nilitoka kazi napata vitu yani tu ziko kila mahali, hata sijui ni nini happen.
Siku moja utajipata ukiwa umelala nje, nje.
Iko hiyo nyumba yangu, achana ile nyumba yenye niliachia Anderson, achana hiyo nyumba yangu ingine. Mimi niko na nyumba mingi sana.
Nasikiza kuna manyumba tu mingi.
Hiyo nyumba.
Huyu ana shida. Huyu ana
Huyo ana shida.
Hiyo nyumba, gari yangu ya 6.5 million.
shida.
Sioni. Sioni.
Sasa
HK ama umechukua mkiwa na
Nimeanza kukuwa na matoto mbaya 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 ukiwa wewe na daktari wako.
ndoto.
Eh, ndoto mbaya mbaya.
Sasa mimi natoana wapi na ndoto zako bro?
Wewe na huyo daktari wako.
Mbona basi mnatokea kwa ndoto? Na pia kwa boma yangu kuna vitu haziende vizuri. Vitu zimeanza tu kubadilika tu.
Kama nini?
Wewe niambie, utaamka aje asubuhi upate shamba yako imefensiwa?
Imefensiwa na hata gate imefensiwa. Na si nyinyi ni kina nani?
Eh, na si wewe ndio umefence.
Shamba imefensiwa na geti ikafensiwa.
Eh, yaani unapata huwezi ingia ndani ya shamba kufanya vitu zako.
Yaani huwezi ingia mpaka tuanishe ndo tutoke ama tuingie.
Sasa mlikuja aje leo? Na niliwaita.
Don't want peace. I want problems.
Unataka
24 hours.
Kuja.
ona huyu.
24 hours.
Toka, ashindwe. Shetani, pepo mbaya.
Mshike huyo.
Shetani shindwe.
Atoe uchawi yake yenye ameweka kwetu.
Inakuwaje watu wa nguvu, watu wa power? This is HK na sisi hapa ndo kusema kwa masuala ya sanitization.
hata kunishika wewe ni mchawi. Wachawi wawili wakaungana, watatu wote.
Utaambia nini?
Ah, simunipige.
Haya, una record ama unafanya nini?
Ameweka nini hapo?
Kwa hiyo nadhani hatuwezi kukupiga.
Nafikiri hatuwezi kukupiga.
Nikikuchapa hapa sweep.
Nafikiri hatuwezi kukupiga.
Hey, unakula manyasi.
Simunipige, wewe mnanitisha.
Tunakufanyia kitu mbaya hapa tukugeuzie wewe ndo mwenye makosa.
Mnipige.
Na hakuna kenye tunafanyia
Ati mnafanya kitu mbaya alafu mnigeuzie.
Simshasema yeye ndo ako na makosa.
Mnajua niko
Na sienda mwenye
Yeye ndo mwenye
na mtu.
ako na makosa.
makosa.
Mjue kuna mtu hapa anasikiza na kuna director huko.
Nasema hii yenye na rekodi, hii yenye na rekodi hapa.
Endeleeni.
Una record nini? Hebu leta.
We.
Leta.
Wewe tulia huko.
Huyu hata niko sure by kesho atakuwa
Endeleeni.
Wacha
ameshasahau
Wachana na mimi wewe.
kupeana uchawi.
kila kitu.
Wachana na
Sasa wewe ni unatoroka?
Nini mnataka?
Kwani unaogopa?
Na
Unatoroka?
Unatoroka nini?
shida yenu ni nini?
Kama una makosa
Unaogopa nini?
Ai, mimi
mbona unatoroka?
Unaogopa nini?
Mbona unatoroka?
mniache mimi.
Ah, tukuje.
Oh, mimi mniache. Mimi mniache.
Kwanza simu kwanza. Wewe.
Umeanza gani sasa?
Wewe. Hiyo ni kesi, hiyo ni kesi.
Unatuzoea hapa.
Hiyo nimekuonjesha hiyo.
Unatuzoea kwa nini?
Hiyo nimekuonjesha hiyo.
Hebu piteni, piteni.
Unadhani utatuweza?
Kuna nini 24 hours.
Sasa
Hiyo nimekuonjesha hiyo ya. Ngojea after 24 hours ndio uone.
mnaninyonga.
Funga mdomo ama nikukule kofi.
Ngojea after 24 hours.
Si ulikuwa na kwani daktari hayuko?
Hiyo ni kionjo hiyo. Unaona hiyo? Hiyo ni kionjo.
Mzee, nimekwambia hiyo ni kionjo, hiyo ni
Daktari hayuko?
Eh. Hiyo ni kionjo.
kionjo.
Hebu piteni na huko.
Ngojea. Wana usisukume sukume hapa bibi
Endeni na huko.
Wewe, wachana na
yangu wewe.
Wachawi, wachawi.
mimi.
Angalia huyu. Wewe.
Mchawi yeye ndo mchawi
Wewe cheza na mimi wewe.
Mungu anawaona.
mkubwa.
Wewe cheza na mimi wewe.
Baba ndo next wewe.
Mungu anawaona.
Mzuri nimekuona nimetulia hapa na panga mkali.
Ukiniangalia na kakushtuka.
Mungu halali.
Unadhani nimetoka kwa mkali?
Ah, jaribu, jaribu.
Mimi mniwache.
Hiyo ndio mwanzo.
Jaribu kuja ndo uone.
Tena huko.
Ukiwa na huyu hapo HK hapo.
Kwani hujapigia daktari?
Simunipige.
Hebu amka, amka tumalizie.
Hujapigia daktari? Hujapigia daktari?
Boma yangu utatengeneza, boma yangu utaitengeneza.
Daktari ndo atatengeneza, si huyu.
Sasa mimi niliharibu.
Hey.
Haya, amka.
Huyu ndo
Nyanyuka.
Hii ni test nimekupea.
aliharibu.
Nyanyuka.
We, mimi mniwache.
Nyanyuka.
Unamwinua nini? Wacha na yeye yangu.
Achana na yake yako hata hizo miguu zivunjike pia yeye.
Si amesema kwa daktari. Mwe Mungu akuone.
Utaishi hapo.
Hawa wasichana hawa.
Thunder fire you. Mimi nataka upigie daktari akuje arekebishe mali venye
Magari.
Ni bibi gani huyu
iko.
Wacha tu niwaambie kitu moja.
anatandikana? Usiona mwanamke anachapana.
Hiyo vitu mnafanya yote.
Mi najua mimi nikaja kuanza kupigana saizi kuna mtu hapa hivi atang'olewa kichwa.
Huyu ni bibi sasa anatandika watu wakubwa.
Hapa hivi kuna mtu atang'olewa kichwa nikianza.
Hiyo vitu mnafanya yote. Endeleeni kufanya.
Nimekuambia hiyo ni kionjo hiyo, hiyo ni kionjo nimekupea.
Tutafanya ni kionjo.
Sawa.
Unajua shida yako ni nini?
Ni kionjo.
Ni mdomo. Nitampiga. Hatuna kupiga na hakuna kitu utafanya.
Sawa.
Umefanya nini?
Jua nini? Daktari hayuko hapa,
Tupigie daktari mwenyewe.
Tumekuonjesha, kuna kitu umefanya?
naenda umlete, mkuje wote na wapiga na yeye combination.
Na tumtulie, anakuja, atakuja.
Mwambie tumekupiga. Mwambie mtoto tuone kenye atafanya. Allah. Mi boma yangu itarudi.
You are sure about this?
Yes, we are sure.
Mimi nataka boma yangu irudi normal.
Tunataka boma yetu.
Sasa mimi mnaniuliza ama
Unapiga unarushanga mdomo.
Tunataka boma yetu.
Kionjo.
Unarushanga mdomo daktari akiwa hapa.
Ah, ngojeni daktari akuja awarudishie
Sijui nini.
Yeah, sasa uko peke yako, mbona
boma yenu sasa.
Ako wapi?
uongee venye unaongeanga?
Anakuja.
Anakuja juu nyinyi wote ni
Hiyo ni kionjo nimekupea pale.
Mpigie basi.
wachawi.
Bado sijaingia vizuri.
Mimi zote sibebangi simu.
24 hours.
Bebangi simu juu unajua mambo yako yenye wewe unafanya.
Ngoja 24 hours.
Mambo gani nafanyanga na nani?
Wewe ndio unajua. Sina huyu.
Huyu ndio wewe unatuonea sana wewe.
Alafu wewe nipate uko na huyu, nipate uko na huyu ndio utajua.
Unatuonea sana. Kwa nini hujaichukua simu ya huyu mwanamke mkiwa na mtoto wake ukachunguza?
Kwa nini hujaichukua simu ya huyu mwanamke?
Sasa mnataka nitembee na nyinyi wachawi?
Ni sisi tu. Nani anakaa kutembea na wachawi kaa wewe?
Na kwani pia na wewe umeanza
Mnataka
Sisi akina
kusupport huyu.
nitembee na nyinyi?
nani?
Kwendeni huko.
Umeanza kusupport huyu mtu huyu.
Kaeni mbali sana na mimi.
Oh.
Kwa nini usichukue simu ya huyu mwanamke
Umesahau pia huyu alikuwa atuharibie boma huyu.
Watoto na ni wachawi.
uangalie?
nipeleke wapi? Nipeleke wapi?
Si already aliangalia kwa baba yako.
Si uangalie, si unapenda kuangalia simu? Aliangalia kwa simu yako? Mimi nasema yako.
Ziliona kila kitu huko.
Juu hatujui sijui kama wewe pia wewe kuna kitu. Mimi wewe mwanamke sikuamini. Wewe mkiwa na Anderson, kwanza Anderson kitu ya kwanza hayuko hapa.
Si tushasema mali yako, unataka tuseme aje?
Huyu daktari ako wapi?
Sasa unadhani ukiniambia na mdomo nitaelewa ama
Mimi nataka huyu daktari. Huyu daktari akuja hapa saizi.
Watakuja.
Kuna kitu kingine mnaongea ama mimi niende?
Si uende. Nani alikuita?
Huyu hajajibu mali
wewe ndio
We bora
mtoto wako.
umetuita.
Nani alikuita?
ukijua, we bora ukienda ujue 24 hours ikisha kama vitu zangu hazijarudi vizuri.
Tunakukujia.
Hehe. Hata hautapiga usimu ati utuite meeting, tunakukujia sisi
Mtamfanyia nini sasa?
Mimi hata mniwekee vitu zenu haziwezi nishika.
wenyewe.
Acha tu niwaambie ukweli.
Haziwezi.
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 Sawa.
Acha tutaona.
Haziwezi.
Acha time iko, time iko.
Hata mfanye nini?
24 hours.
Si muende muanze kushughulikia mapema ndio nipate kabla hata
Tushaanza, sisi ati tuende, tushaanza.
Kushughulikia nini na ni kitu yenye already tushaeka.
Tushaanza.
mshaeka.
Ni kitu already yenye tushaeka. After 24 hours ndio utajua. Yeah. Yeah.
Hauna kitu watu watafanya.
Uko sure?
Hakuna,
Si acha
Hakuna.
mi mnanitishia tu juu unajua mimi pia ni mtu, mkinigonga nitasikia uchungu, lakini in reality hamwezi niroga.
tuone, acha tuone.
Daktari yuko na Mungu yuko.
Tunajua pia sisi ati hatujui.
Huyo daktari wako mwenye amekuwekea uchawi yake hapo hivyo kuprotect.
Nina watu wawili. Nina mtu hapa duniani na nina mtu mbinguni.
Usijue anaitwa HK ama anaitwa sijui nani, sijui nini kuna ai.
Sawa.
Na nina mimi mwenyewe.
Sawa, wewe endelea tu kuongea tu.
Acha kurusha mdomo. Nimekwambia aje lete daktari hapa.
Fanyeni hivi. Wacha niwapea simple deal.
Deal gani?
Niwapea simple deal.
Wewe unaweza make deal gani valuable?
A simple deal. Wewe rudisha kile kitu mtoto huyu. Huyu
Nini
Nini
arudishe kwa
nini
alichukua?
mwenyewe.
Ni nini alichukua?
nini hiyo? Mbona
Ni nini
Unajua chenye alichukua.
unasema everything?
alichukua?
Naona hiyo shamba unasema sasa wacha niongee.
Kuwa specific.
Naona hiyo shamba mnasema ati asili mnapata imefunga imefanya nini? Ni kurudi narudi kwa mwenyewe.
Wapi? Hiyo shamba,
Haiendi, hiyo shamba ni yetu, tulinunua na
Amen.
ona, hiyo shamba tulinunua hata before nipatane na
pesa yetu.
Na mbona imechukuliwa?
huyu.
Kitu moja niliwaambia,
Wewe ndo unajua.
Nyinyi ndo mnataka kuiba shamba yangu.
kia
Wewe ndo unajua.
Hakuna kuimba hapo.
niliwaambia inakuanga hivi. Daktari akifanya kazi, if kitu ilikuwa yako inabaki kuwa yako.
Unajua nini wewe una waste time.
Na si shamba ni yangu, mbona isibaki hapo?
Sio yako.
Hii jua inanichoma, una waste time.
Ukiona ina
Sawa, ongea kenye unaongea. Kenye umetutia hapa utuambie.
Wewe kuna kitu hujajibu. Ako wapi mtoto?
Mtoto ni wako ama ni wangu?
Ako wapi mtoto? Jibu hiyo swali.
No mama, kwani una heshima?
sawa, endeni.
Kwa nini hataki kujibu huyu?
Mtu anataka tu uchokozi.
Nataka muende mniroge, si muende.
Wewe unanijaribu wewe.
Kwa kuna mtu amekuja akakuuliza,
Unanijaribu.
Endeni mniroge.
Kapi Anderson? Kapi Anderson? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo.
Wewe endelea kunijaribu.
Ako wapi mtoto wa Anderson? Naulizwa hivyo.
Mtoto mimi ndo nilibeba hapa. Miezi ngapi?
Na ako wapi?
9 na nikamzaa.
Babake si anataka kumuona.
Anataka kumuona hiyo time yote alikuwa Canada, kwa nini angekuja kumuona?
Wewe ulizaliwa na babako peke yake.
Sasa unajua kitu yenye sielewi ni mnataka kufanya kitu kwa long story.
Unataka kujua na nani? Ama wewe ndio ulinizaa?
Director wangu ananiita tena kitu anasema.
Unaenda wapi?
Long story wapi?
Sasa mimi director wangu ananiita, mimi mniache.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi na hujasema nitakuzaba kofi?
Unaenda wapi na uja wewe? Wewe.
Useme kile unatuambia.
Ita huyo daktari wako wewe.
Ito daktari hapa.
Ama tukosane saa hizi.
Wajaribu kutoroka, si ndio?
Wewe ni kama bado wewe hujaonyeshwa kivumbi wewe na mwanamke.
Na the more unaendelea kuongeza ndo the more unaenda kuongeza sasa mabaya zaidi.
Aya, na time yako 24 hours yako inaendelea kuisha. Piga hesabu.
Ndaendelea kuongeza mabaya zaidi.
Simngoje 24 hours ifike.
Si ni sawa, si ungoje.
Acha tuone.
Simtulie ifike.
Si ungoje.
Kwanza wewe venye unaongea wewe, kwanza wewe venye
Tuone venye kutafanya.
Tuone.
Mtafanya nini?
unaongea wewe ndio utajua. Unataka kujua kenye naweza fanya?
Kitu ya
Hakuna
Endelea kuongea
kwanza,
kitu mnaweza fanya, ni mdomo.
hivyo. Endelea, endelea,
the next
Mimi nasikiza tu, mimi ni mpenzi msikilizaji.
endelea. Endelea.
hata ukuwe mtazamaji.
Ndio utajua.
Mkimaliza mniambie.
Tujamaliza.
Endeleeni.
Unaona hiyo chawi yenye mnasema ati niko nayo? Mtaiona sasa vizuri.
Chawi. Mtoto mdogo lakini uchawi umejaza.
Mtaiona.
Heri ya mchawi.
Ukiniangalia kama mtoto mdogo.
Heri ya mchawi, we ni
Niko above
Lakini
nani?
100 years. Umesikia?
above 100 years.
Chawi.
Wewe endelea kucheza na mimi wewe.
Ni pesa imetuweka hivi venye tuko.
100 years hizo.
Tuna miaka mingi kuwashinda.
Pesa gani sasa? Ama ni uchawi?
Mmesikia?
Chawi gani?
Mmesikia?
Pesa gani ama ni
Ulinipea uchawi?
Sasa
Ulikuja
uchawi?
kuroga watu ndio mnasema pesa inaweka.
ukatufundisha uchawi?
Mna roho.
Wewe umerogwa.
Sawa.
Siwezi rogwa mimi.
Na ni nini si unyamaze?
Wachawi.
Sawa.
Surely.
Sawa, acha mimi na bibi yangu tubaki kwa wachawi.
Mimi siwezi rogeka.
Si umesema si ni wachawi? Sawa. Acha hiyo saa iishe.
Haya, wachawi, endeni.
Acha hiyo saa iishe.
Hatuendi.
24
Endeni muende mturoge.
Hatuendi.
24 hours.
Hatuendi.
24 hours.
My people, 24 hours.
Sasa inaenda kuharibu kila kitu vizuri sasa.
Endeni mfanye.
Haya sawa.
Go ahead and go.
Nadhani unatuweza wewe, unaniweza?
Endeni mfanye.
Kwanza wewe na HK.
Unaona nyewe wawili? Ndio mtajua.
Tutajua nini?
Unajua kitu yenye hamjui ni ati
Nyinyi wawili ndio mtajua.
Na simfanye hadi saa hii.
Huyo daktari wako huyo.
Fanya aje, unaniwestia time. Kitu ya kwanza umeniitia hapo ujinga, gari yangu siioni. Na wewe ndio ulete huyo daktari.
Na utaiona tena.
Sitaiona, na pia hiyo kwa mtoto wako hataiona.
Kwa hivyo unajua mahali iko.
Si vitu zisharudi. Zishaanza kurudi.
Wewe unajua tu, umeona tu utoto mali
Unajua kitu yenye hamjui,
Na hiyo ndio furaha yangu kama
tudogo.
kitu yenye
mama.
Utoto mali
hamjui.
Hiyo ndio furaha yangu, unaona?
tudogo ndio umeona. Mama ndio ukulie.
Ngoja.
Niliwaambia
Ukulie juu wewe ukujipanga.
Niko na pesa mingi, sina sikulangi pesa ya mtoto wangu. Siwezi kula pesa ya mtoto
Haye, we
Hata nimeanza kuchoka.
wangu.
Hebu malizie kitu haraka haraka hiyo masaa niende niongeze vitu.
fanya aje, unaniwestia time. Umesikia?
mwenye amechoka anajisikia.
Nimekupea 24 hours. Funga hiyo mdomo nikiongea ufai kuongea. Nimekupea 24 hours. Urudishe gari yangu.
Simpeani hadi saa hii.
Mbona mnapeana masaa mingi hivyo? Si mnipee tu hata 10 minutes.
Wewe mimi ndio najua vile nimekwambia.
10 minutes za kazi gani?
Ah, mimi nakupea hizo 24 hours ndio uende ufikirie kenye unafanya.
Nimekupea hivyo. Na nimeenda.
Uende ufikirie.
Fikirie.
Nimeenda.
Umesikia?
Unaenda.
Sawa.
Haya, nipe mic yangu.
Uende ufikirie.
Chukua. Kwani mic ni pesa ngapi?
Enda mniroge.
Umesikia?
Shilingi 2.
Usikuwa unaniwekea hizo mic zako hapa.
Shilingi 2.
Umesikia? Hizo 24 hours ni zako, uende ufikirie nini umefanya mbaya. Uende urekebishe. Hata uko na bahati mimi ni mzuri najaribu kukupea time bado uendelee kufikiria.
Mnipe. Nani amekwambia kwa mzuri? Nipe 1 minute yaishe. Deal na mimi saa hii.
Sasa hivi unaongea, acha tu hizo 24 hours ziishe.
Acha 24 hours ziishe.
Haya.
Haya, endeni mfanye preparation juu mwenzenu ameenda.
Sasa tumebakisha hours ngapi? Hapa ni kama tumekaa 3 hours. Tumebakisha ngapi? 21.
Mimi naendelea, naenda tu kuongeza tu, already preparation nishazifanya.
Fanya hivi.
Naenda tu kuongeza.
Mchawi mwenzenu mkubwa we.
Endeni mchukue mchawi mwenzenu muende.
Mkubwa wenu ameenda. Shida yako ni nini?
Hebu nione.
Wewe niwache.
We ni nini wewe?
Ah, HK, hebu kuja. Ngoja, ngoja.
Kuja hapa.
Kuja. Simama hapa.
Ni nini mnataka?
Simama hapa. Hebu fungua koti yako hivi.
Ongea.
Fungua koti hivi.
Fungua koti yako hapa.
Ameficha uchawi, si ndio?
Ni nini mnataka?
Ah, fungua.
Pita.
Hiyo ni nini umewekewa hapo? Ndio maana uko na courage hivyo.
Nimewekewa wapi?
Hiyo ni nini hiyo?
Nimewekewa wapi? Hii.
Eh.
Pita uende na huko.
Hii ni uchawi.
Ah, tuambie ni nini basi. Juu na feel kuna kitu inatoka toka hapo hivyo yenye si mzuri mzuri hivi.
Hii ni nini?
Sasa mtu jua, mtu hawezi chomwa na jua.
Unajua mtoto anakuroga ama hujui?
Hiyo ni jua hiyo. Tangu lini?
Mtu akichomwa na jua asisweat.
Jua. Jua.
Hehe, mbona yangu yuko hivyo?
Maana yangu yuko hivyo ndani ya white.
Haya basi nimewekewa uchawi huku na huku.
Hii kukushika kushika na kushika kushika.
Ndio iwa nini?
Unaona hivi?
Hawezi nifanyia kitu mimi.
Wewe endelea tu kuongea.
Haya, wacha nifanye hivi. Haya. Uchawi ingine kuna hii, kuna hii ingine iko wapi?
Haujui kenye una deal nayo. Oh, unajua uje deal na sisi?
Sijawahi, nilitoa na nyinyi wapi?
Ujai ndio utajua sasa, ndio utajua.
Ndio utajua.
Thank you.
Welcome.
Aendeni mkafanye uchawi wenu.
Hiyo time nimekupea
Hatuendi.
Endeni mwanze mapema.
hiyo time, hiyo time.
Hatuendi.
Eh?
Mtanipata tu.
Hatuendi.
Hiyo time na make sure hizi miguu zimekuja kwa kichwa.
Na kichwa iko kwa miguu.
Fuata bwanako. Fuata bwanako.
Hata unaweza mfuata.
Wasichana wadogo lakini akili sijui ni nini.
Hata unaweza mfuata.
Wewe, nimekwambia usiguzeguze bibi yangu wewe.
Bibi mgani huyu
Chana na
Unajua usikii wewe.
ananga adabu?
Unajua nika unisikii.
kwa wewe, adabu yako iko wapi?
Unajua mimi ni kama mamako.
Wapi?
Unajua mimi ni kama mamako.
Oh, ulisikia mimi nimezaliwa?
Hebu tokeni hapa muende.
Nani alikwambia nimezaliwa?
Hebu endeni mka.
Hebu kwanza acha, nani alikwambia nimezaliwa?
Haujazaliwa. Unasikia mchawi?
Wewe.
Unasikia mchawi? Hebu endeni, endeni, endeni.
Hatuendi.
Bye.
Hatuendi.
Unajua hii, unaona hii mkono
Endeni.
Hatuendi.
yako hii yenye hapo hivi unajifanya fanya iko na nguvu hii.
Hii chunga isipinduke na hii side ingine.
Shindwa. Endeni. Kesho mtapatana na daktari.
Daktari, acha akuje.
Haina shida.
Achukue kila kitu.
Acha akuje.
HK, si mimi pia naweza enda?
Ya, unaweza enda lakini kabla uende wacha wao waende kwanza wafike mbali. Hebu kuna kitu nataka nikuulize wewe kama mama ya Anderson. Na nataka uniambie ukweli. Naomba nikuwekee hii. Kuna kitu imekuwa inanisumbua lakini nilikuwa naomba sana hawa wachawi wataenda saa ngapi tuongee mambo yetu.
Kitu gani hiyo sasa na wewe inakusumbua?
Anderson ako na mtu mwingine?
Mimi hapa sasa naweza jua aje? Kuna mtu nasikianga akiongea ongea na yeye. Unajua mimi kama mama naweza fikiria tu ni rafiki.
Unajua juzi tukiongea alikuwa anaongea kwa simu sana. Tulikuwa kwa mkutano tunaongea na hata wewe ulikuwa kwa hiyo mkutano.
Yeah, nakumbuka hadi nikimuuliza hizi ni calls gani unashinda ukishika shika.
So nikakimbia nikaenda kujaribu kuwekelea, nikasikia akisema oh babe I'm sorry. Sikuingia ndani sana kwa sababu ni mambo yake. Lakini sasa inakuwa of concern. Leo nilimuita akaniambia ameshikana kidogo hata meko kuja.
Yeah, ameshikana.
Alafu sasa usiku wa kuamkia leo nilipigiwa simu na mama, actually ilikuwa video call.
Wa?
Kaniambia HK, mimi kuna swali nataka kukuuliza. Mwanzo nikafikiria ni fan. Juu mafans wangu unajua mimi nawaheshimu sana, nilifikiria ni mmoja wenu. Huyu mtu ni mama, miaka imeenda tu lakini sio sana.
Mama mkubwa mkubwa.
Ni mama mkubwa tu na anakaa anajielewa.
Huyu mama akaniambia hii kitu unafanya inamuumiza yeye. Sasa mimi nikashindwa.
Wewe unafanya sasa kitu yenye wewe unafanya.
Eti hii sasa mambo ya mimi nafuatilia story ya Anderson inamuumiza.
He?
Nikamwambia anielezee inamuumiza kwa njia gani. Unajua kitu aliniambia, yeye alikuwa anaishi na Anderson Canada.
Hai.
Na vile Anderson alikuja Kenya, alikuwa amekuja kuangalia miradi yao imefika wapi, wafanye preparations hapa na pale. Yeye akikuja ikuwe ni kuzilaunch. Aliniambia kuna businesses wanafanya. Akaniambia sijui alikuwa amefungua children's home.
Huko Canada sasa.
Huku.
Oh, huku.
Sasa aliniambia walikuwa wamefanya mipango na Anderson, wako na children's home. Kwanza akaniuliza kama naweza taka kukuwa part of it. Mimi nikamwambia ya huwa natamani sana pia mimi kusaidia mahali penye naweza. Haya, akasema ni sawa. Akaniambia oh, sijui kama kuna, akanitajia shule fulani, sitaitaja kwa public but ni shule yenye najua. Akaniambia shule ni yake. Na ni Anderson ndo alikuwa ana organize naye. Kwanza unajua kuhusu hiyo shule? Unajua kitu yote kuhusu shule?
Hai. Mi kuna nasikianga tu akinitajia shule, lakini sijawahi jua shule ni gani.
Ni kumaanisha kuna vitu Anderson anatuficha. Watu wangu, sitaki ni judge Anderson. Nyinyi mnisaidie kufikiria. Kwa sababu huyu mtu aliniambia yeye alikuwa anaishi na Anderson na akataja vitu zenye Anderson alikuwa ameniambia. Nikirelate akaniambia alipigia Anderson simu na alisikia watu wakiongea.
Unajua huyu Anderson simu mingi sana anaweza pigiwa nikiwa nimekaa tu wakati tu niko na yeye, anaweza pigiwa simu naenda kaongelelea huko. Nikose tu kusikia chenye anasema. Kwa hivyo kuna mtu anatuficha.
Na unajua sasa kitu mbaya zaidi. Sasa hapa watu wangu ni kama moto itawaka. Huyu mama ameniambia anakuja.
Okay.
Sijui kama uko tayari kwa hii. Sijui ni hepe. Sijui ni mkubali akuje.
Tusiepe, wacha tugojee.
Ama ndio nisishike simu yake.
Wacha tu tugojee. Wacha akuje. Tujue yeye ni nani.
Sababu ameniambia
tujue ni nini inaendelea.
Ameniambia ndio ilikuwa ni jana tulikuwa tunaongea. Akaniambia yeye Anderson alikuwa akuje after 2 weeks, yeye pia akuje. Na kulingana na yeye hata maliza hiyo 2 weeks alikuwa ashakata ticket na amefanya kufanya kuuza, yani kuuzia mtu mwenye atakuja mbele. Aliniambia alikuwa akuje next weekend. Alikuwa kuja hiyo weekend, hii saa tu inakuja. But sasa hatakuja. Anasafiri ilikuwa jana, so alisema kesho, so leo. So anasafiri leo, kesho atakuwa huku. Sasa mimi kitu sielewi akishakuja. Na ameniambia pia, ameniambia nini nimchukue, nimsaidie, nimuunganishe. Nimtafutishie Anderson. Anderson mwenyewe nikampigia leo.
Hapana, lazima tukue na wewe tumuone huyo ni nani. Na Anderson aseme huyu ni nani. Usimwachilie, muende.
Niliogopa venye aliniambia kwa sababu mimi nafuatilia kesi ya mtu mimi najua ni yake. Tena anasema hiyo mali yote sijui ni yake. Yes, alikuwa ameoana na Anderson lakini anakaa mtu miaka imeenda.
Kai.
Akasema walikuwa wameoana na alikuwa anakaa na yeye na yeye ndiye alimintroduce kwa biashara zote. Hizi mamilioni ya pesa inaongelelewa hapo, kitu ilimkasirisha ni kuona venye Anderson anatumatuma pesa kama mtu hana akili. Unakumbuka hiyo wakati na ule baba ya uongo akimtumia 500,000.
Imagine.
Kwa bahati mzuri daktari akazirudisha. Sasa yeye anasema yani alifeel kama mali yake ni kama inakuwa to waste. Hasa kitu nachanganyikiwa. Anderson aliniambia yeye amekuja kuchukua bibi yake waende Canada. Kufika huku mambo ni mengi. Oh baby sijui ako na nini, sijui ni mchawi, ndio amekuja anasema sijui gari imepotea. But mambo ya gari nini hizo unajua ni daktari anazifanya.
Yeah, huyo ni daktari amerudisha na atarudisha zote.
Zote zitarudi. Hiyo story ya house shamba sijui imefanyika nini ni daktari. Nilikuwa nimemwambia vitu si zao waachane nazo, hawataki. Sasa mimi tunanikula kichwa, kesho nafaa kuchukua mtu airport.
Na unajua ukimchukua lazima pia daktari akue. Ndo unajua mama anaweza kuwa anadanganya. Huyo unaendea huko airport. Anaweza kuwa anadanganya. So daktari akue ndo aseme ukweli wakiwa hapa wote. Wewe unaonaje?
I think itakuwa vizuri nikimuuliza. Juu si amesema anakuja either kesho ama kesho kutwa. So what will happen? Mtu alisema kesho, so leo. Sasa sijui but nita confirm, nitampigia simu after hii. I think
Lakini msiambie Anderson. Msimwambie kama anakuja.
Nilikuwa nafikiria kumuuliza ama itakuwa hesabu mbaya.
Ulize nani?
Ilikuwa niulize Anderson.
Hapana, usimuulize. Wacha akuje na tuite Anderson atuambie huyu ni nani. Yeah, tukiwa na yeye hapa. Hiyo ndio itakuwa sawa, sawa, iko sawa hiyo.
Sasa basi mimi nakuomba kitu moja, Mama Anderson. Unajua wewe ni kama mamangu pia. Wakati huyu mama ataniambia amefika, mimi naomba tu sana ukue.
Sawa, nitakuwa.
Niende na wewe, hata heri niseme wewe ni mama yangu, lakini najua anafuatilia hizi nini, anajua wewe ni mama ya Anderson.
Yeah, sha kama anafuatilia.
Juu alifanya kuniuliza kwanza, alikuwa anafikiria wewe ni bibi Anderson mwingine. Nikamwambia huyo ni mama ya Anderson. Huyo mtu mwingine ndo alikuwa bibi yake. Akaniambia ni Anderson, tumekaa huku tunatengeneza miradi huko Kenya, kumbe ana mtu wake. So nafikiri ilikuwa ni plani ya Anderson akuje, sijui achukue huyu ama amfanyie nini, alafu kikaumana, alafu hata sielewi. Juu yule anasema alikuwa anakuja after 2 weeks. I think alikuwa anakuja kufanya clearance.
Ama ni huu uchawi wa huyo msichana umemfanya tu achanganyikiwe.
Sasa hapo sielewi. Nitauliza daktari.
Ya, ndio maana kwa daktari anafaa kuwa. Ndo atuambie ukweli.
Niliona, unajua sijaambia daktari anything. Juu kuna vitu zingine siwezi ambia daktari. Lazima kwanza tujaribu kureason sisi wenyewe. If we cannot now get a good reasoning point, ndio tunaamua kuinvolve daktari atuambie iko hivi na hivi na hivi. So mimi nashukuru mwanzo kwa kutenga your time. Tumeongea kwa sababu ni kitu imekuwa inanisumbua na I'm glad at least ni handle. So wewe unasema nini? Tumwende airport na nisiambie Anderson.
Usiambie Anderson, tumwendee tu airport.
Yeah.
Eh.
Sawa.
Anderson tu afanye tu kumuona ndo huyu. Atuambie huyu ni nani.
Yeah.
Juu pia kijana, ikiwa hiyo ni ukweli huyu anaweza niua.
Hata tuombe Mungu Hata tuombe Mungu asione hii video huyo Anderson ndio atajua nini inaendelea.
Sasa nitafanya aje ndo asione?
Lakini hata akiona kwani tunafanya kitu mbaya? Si ni mtu ameuliza na
Si atampigia simu.
Niko sure ama hata ndio sababu anahepa leo, mbona hajakuja?
Mimi ameniambia tu mam, kuna mahali nakimbia. We kama ulikuwa unaenda hiyo meeting, we kimbia uende.
Ni kama instincts zake zilikuwa zinamwambia mambo inaanza kuharibika.
We fanya hivi, tumwendee airport ndo sasa huyu Anderson tumuite tukiwa na huyo mwanamke.
By the way, itakuwa vizuri tumfanyie kama surprise. Nimwambie tuende airport tuchukue huyo mama. Tukishamchukua tukuje tukae chini tuite Anderson akuje kama tumekaa na yeye. But nitauliza daktari kwanza huyo ni nani. Kama ni mtu wa ukweli ama ni mtu zege, nitauliza daktari.
Hapana, si tunafaa kuwa wote hadi daktari. Ndio sasa daktari aanze kutuambia. Atuambie huyu ni huyu. Unajua daktari huanga andaganyi, anaongeanga ukweli. Ya, tumuite ndo atuambie ukweli.
Ni sawa.
Asi mimi naweza enda.
Yeah, iko sawa, unaweza enda. Acha mimi niongee na watu wangu niwaambie neno moja ya mwisho. Hey, acha niwaulize pia wao wanaona aje. Nashukuru sana Mama Anderson.
Haya.
Tupatane next time nikikutafuta tukiona kama tunaongea kwanza ama tunaendea ule mama. Si ndio?
Ah, sawa.
Sawa, nashukuru sana na Anderson ukikutana naye mwambie asikuwa anatafuta usaidizi na bado yeye pia ni muongo.
Haki.
Kwa sababu so far inaendelea vizuri. Hiyo ni gari ndio imekuja. Nyumba ndio zinafungwa zote zinarudi kwake. Alafu zisharudi kwake tena zirudi ziende kwa mtu mwingine.
Zirudi kwa mtu mwingine.
Itakuwa vibaya sana.
Yeah, kwanza kwake.
Ni vizuri tu akuwe mtu mwaminifu kama anataka kusaidika. Lakini najua wewe ni mama, muongeleshe.
So nikifika kwa nyumba nisimuulize chochote, si ndio?
Usimuulize, wewe fanya tu kumuuliza kama shughuli yake ya siku ilikuwa vizuri. Ile tu kawaida, sijue kuna kitu. Yeah.
Sawa. Aya.
Sawa.
Ah, kwa heri, asante.
Aya, nashukuru sana. Aya. So watu wangu, hii mambo nimekuwa nimeshikilia sana. Unajua wakati hawa wachawi wamekuwa hapa sikutaka kuongea mambo mingi sana kwa sababu kwa nini niongee wakati kila mtu anasikia na kuna wale watu ambao kazi yao tu ni kutaka kuharibu sio kutengeneza. So guys, help me with your idea. Mama Anderson amesema twende airport na nisiambie Anderson. Nitauliza daktari kama huyo mama ni wa kweli ama sio wa kweli. Na nitaita daktari live, sitampigia simu. Nitamuita nikae naye chini na nitachukua video mtasikia akiongea. Atuambie kama ni hivi ama ni hivi or tuone kitu cha kufanya. But kama ni kweli then Anderson will be doing a mistake. Sababu yeye mwenyewe huko amechota mtu, amekuja huko amechotwa. Sasa kazi ni kuchoteana. Na kwa sababu tunasema siku zote, you better trust in God. Amini tu Mungu, una shida omba Mungu, ambia Mungu nisaidie, nataka kufanya hiki na kile, niokolee. Lakini sasa ukiamua kuchukua vitu tu venye inaenda, hii ni kukosa wisdom.
Unajua hata mimi, alafu ndio niwaambie kitu moja ilinikasirisha na Anderson. Anderson, naona hii microphone nimeshika juzi wakati iliharibika. Nilimwambia kama anaweza tubuyia microphone juu ni kesi yake tunaendeleza na imeharibika. You know what he told me? He is busy. Na it just came days after ametumia mtu 500,000 na akarudishiwa na daktari. Hii microphone is just 20, around 24,000. But si ati nilikuwa nataka sana ninunulie. Nilikuwa namwambia tu kama naweza. But nashukuru Mungu alicheza kiyeye. Saizi iko sawa and everything is okay. So watu wangu, joto ni mingi, nimesweat kweli kweli. So wacha tupatane. Nitatafuta daktari nimuulize 1 2 3 hapa na pale. Lakini ukweli mnafaa kujua venye saizi iko mali narudi tu polepole kistyle. Kuhusu mtoto nilikuwa nimwambia mnipe siku 3, imebaki siku moja. Kufikia kesho daktari atakuwa ameclarify hiyo story ya mtoto. Na if by chance maybe hatutakuwa na clear information, nyinyi mnanijua mimi vizuri, nitaingia ground nijaribu kuingia ingia huku na pale nione what we can do. But all in all, Mungu yuko na tunajua atatuonesha the right path to be followed. Nawapenda sana. This is HK. Nyuma ya kamera amekuwa ni Queen yule wa Honest Show. Make sure umeweza ku catch up na kusubscribe. Nawapenda sana big time watu wangu, watu power. Tupatane next time. Much love my people.